Katika ajali hii waliopoteza maisha ni watu wanne, lakini kwa haraka haraka tu tulivyowapekua waliopoteza maisha tukafanikiwa kupata majina ya watu wawili ambao wameweza kutambulika kutokana na tiketi zao ambazo waliweka kwenye mifuko yao. Waliotambulika ni Novatus Charles, yeye alikuwa anasafiri kutoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam, na mwingine ambaye wa pili aliyopoteza maisha ni anaitwa Rashid Sadam, naye alikuwa anasafiri kutoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam. Katika ajali hii kuna majeruhi 36, saba wamelazwa katika hospitali ya Isis karibu na mjini Mbeya, na wengine 29 wamelazwa katika hospitali ya mkoa wa Songwe.
Nitoe wito kwa madereva wote, hususani madereva wa mabasi. Ni vizuri wakiendesha haya magari au mabasi haya wajue kwamba wamebeba roho za watu na mabasi, kwa sababu yanabeba idadi kubwa ya binadamu. Kwa hiyo uangalifu wao ni uwe mkubwa zaidi kuliko madereva wa aina yoyote ile, kwa sababu kama eneo hili haruhusiwi ku overtake, lakini bado ame overtake. Kwa hiyo ni vizuri kwamba nitoe wito madereva wakafuata sheria za barabarani ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima na kuepusha vifo ambao nguvu kazi ya Watanzania isipokuwa ya lazima. Kwa sasa sisi kama serikali ya mkoa wa Songwe tunaendelea kufikiria kwamba badala ya sasa hii utaratibu tulioweka magari kuto kupishana hapa, yani kwenye huu mlima wa Senjere namba 2, sasa ni vizuri tutataka kuweka utaratibu ambao mabasi asubuhi kwanza yaruhusiwe, yakishafika hapa yote yasimamishwe, baadaye yaruhusiwe kupita, badala ya kuruhusu kwanza magari mengine yakuja kutoka huko chini. Yakishamalizika mabasi, ndio utaratibu ule wa zamani uendelee kwa malori au magari mengine kupishana kwa zamu.
Na inabidi elimu ya usalama barabarani iende ndani zaidi kabisa, kwa sababu sisi ndio kazi yetu.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia, vyoo na mabafu ya kisasa, mabweni makubwa ya kisasa, huduma ya chakula bora, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa darasa la tano tu. Usaili unafanyika kila Jumamosi. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Wahi sasa, nafasi ni chache. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi kwa Lazaro, njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18, au kwenye tovuti ya shule. Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Imeshika nafasi ya 7 mkoa wa Dar es Salaam, matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2021. Imetoa mwanafunzi wa tatu aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa mwaka 2020 na wa kwanza kitaifa masomo ya lugha na sanaa mwaka 2018. Shule imeshika nafasi ya 11 kitaifa na ya 4 kimkoa somo la fizikia. Imefaulisha daraja la kwanza, la pili na la tatu tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta 7. Sasa wanaandikisha kidato cha 5 mwaka 2022 kwa michepuo ya biashara, pia lugha na sanaa, na wanaohamia kidato cha 3. Usaili unafanyika kila Jumamosi shuleni Patrick Mission Dar es Salaam na Paradise Mission Mbeya. Nyote mnakaribishwa.